Okay, hii ni Jifunze Leo YouTube channel. Ni wakati tena tuweze kujifunza masomo ya shule ya msingi. Ifuatayo ni mada ya darasa la 4. Tunafanya maswali haya kwa lengo la kumwandaa mtoto wa darasa la 4 kwa ajili ya mtihani wa taifa. Maswali yafuatayo yamejikita kwenye mtindo wa umahiri, ni pamoja na majibu. Maswali haya yanahimiza kufikiria, kuchunguza na kutumia maarifa ya mada hii. Mada hii ni hali ya hewa na mabadiliko yake, sayansi darasa la 4. Tunaanza sehemu ya kwanza, maswali ya kuchunguza na kutumia maarifa. Swali la kwanza linasema hivi: taja vipengele vinne vya hali ya hewa. Taja vipengele vinne vya hali ya hewa. Majibu yake ni kama ifuatavyo. Kipengele cha kwanza ni joto, cha pili mvua, cha tatu upepo, cha nne unyevunyevu. Swali la pili linasema hivi: ukiwa shuleni unaweza kutumia kifaa gani kupima joto? Ukiwa shuleni unaweza ukatumia kifaa gani kupima joto? Jibu lake linasema hivi ni thermometer, thermometer, thermometer. Mtoto wa darasa la 4 anajua jinsi ya kuandika thermometer, okay? Swali la tatu linasema hivi, ni hali gani ya hewa inayoashiriwa na mawingu meusi mazito? Narudia tena swali, ni hali gani ya hewa inayoashiriwa na mawingu meusi mazito? Jibu ni kuwepo kwa mvua inayokuja. Kuwepo kwa mvua inayokuja. Swali namba 4 linasema hivi, eleza kwa nini ni muhimu kujua hali ya hewa kabla ya kusafiri. Eleza kwa nini ni muhimu kujua hali ya hewa kabla ya kusafiri. Jibu ni hivi, ili kujiandaa na mavazi sahihi na kuepuka hatari kama mafuriko au upepo mkali. Swali namba 5 linasema hivi, ukitaka kujua mwelekeo wa upepo utatumia kifaa gani? Ukitaka kujua mwelekeo wa upepo utatumia kifaa gani? Jibu lake linasema hivi ni wind vane, wind vane, yaani kielekezo cha upepo. Maswali ya kutumia ujuzi wa kila siku. Kipengele B ni maswali ya kutumia ujuzi wa kila siku, mada hiyo hiyo tunayoizungumzia kwa habari ya hewa, hali ya hewa na mabadiliko. Namba 6, ikiwa mvua imenyesha usiku kucha, je, mavazi gani unayopaswa kuvaa asubuhi ukienda shule? Ikiwa mvua imenyesha usiku kucha, je, mavazi gani unayopaswa kuvaa asubuhi ukienda shule? Jibu lake ni hili, mavazi ya joto na kubeba koti au mwamvuli. Swali la 7 linasema hivi, ungependa kufanya mazoezi ya michezo uwanjani, lakini jua kali sana, ni hatua gani unaweza kuchukua? Jibu ni hili, kunywa maji ya kutosha, kuvaa kofia na kufanya mazoezi asubuhi au jioni. Swali namba 8 linasema hivi, wakati wa upepo mkali, kwa nini tunapaswa kukaa mbali na miti mirefu? Jibu ni hivi, kwa sababu matawi yanaweza kuvunjika na kuangukia watu. Swali namba 9 linasema hivi, wakulima wanapanda mazao mara nyingi mwanzoni mwa msimu wa mvua. Kwa nini? Jibu lake linasema hivi, kwa sababu mimea huhitaji maji ya kutosha ili kukua. Swali namba 10 linasema hivi, ni kipindi gani cha mwaka kina siku ndefu na usiku mfupi? Jibu linasema ni kiangazi. Kipengele C ni maswali ya kufikiri na kutatua matatizo. Swali linauliza hivi, umeona mawingu mepesi meupe yanapita haraka angani. Je, hali ya hewa inaweza kuwa vipi baada ya muda mfupi?
Umeona mawingu mepesi meupe yanapita haraka angani. Je, hali ya hewa inaweza kuwa vipi baada ya muda mfupi? Jibu linasema hivi, huenda hali ikawa na upepo mkali au mvua nyepesi. Swali la 12 linasema, ikiwa kipimo cha joto kinaonyesha 18 centigrade, ni hali ya hewa ya aina gani? Narudia tena, ikiwa kipimo cha joto kinaonyesha 18 centigrade nyuzi joto, ni hali ya hewa ya aina gani? Jibu lake ni baridi kiasi. Swali namba 13, nini kitatokea ikiwa kutakuwa na mvua kubwa bila kupumzika kwa siku 3? Jibu lake kunaweza kukatokea mafuriko. Namba 14, ni hatua gani tunaweza kuchukua kupunguza madhara ya mafuriko? Ni hatua gani tunaweza tukachukua kupunguza madhara ya mafuriko? Jibu lake linasema hivi, kutunza mitaro ya maji, kuepuka kujenga kwenye mabonde na kupanda miti. Swali namba 15 linasema hivi, ni hali gani ya hewa inayofaa kuvuna mazao? Jibu linasema hivi, hali ya hewa yenye jua na ukavu. Kipengele D, maswali ya uelewa na vifaa na vipimo. Swali la 16. Swali, kifaa kinachotumika kupima unyevunyevu wa hewa kinaitwaje? Narudia tena, kifaa kinachotumika kupima unyevunyevu wa hewa kinaitwaje? Jibu ni hygrometer. Hygrometer. Namba 17. Swali nasema hivi, tunawezaje kupima kiasi cha mvua kinachonyesha? Jibu, kwa kutumia rain gauge, kipimo cha mvua. Namba 18, ni alama gani kwenye ramani ya hali ya hewa huonyesha upepo mkali? Jibu, mistari iliyonyooka yenye alama za manyoya upande mmoja, au tunasema wind bumps. Namba 19, swali nasema, ikiwa mvua imenyesha lita 30 kwa mita ya mraba, unafikiri shamba litafaidika vipi? Jibu linasema mimea itapata maji ya kutosha na kukua vizuri kabisa. Namba 20, swali nasema, taja njia moja ya kisasa ya kupata taarifa za hali ya hewa. Jibu, kutumia simu ya mkononi au televisheni ya kitaifa. Nikitaka pia kuendelea, usikose kusubscribe channel hii ili uweze kupokea video nyingi zaidi na zaidi. Asante sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Paul Mgaya. Karibu sana, wasiliana nami kupitia WhatsApp namba 0755754391. Niishie hapa, mtoto mzuri darasa la 4. Sikiza tena audio au maswali uweze kujiandaa na mtihani. Asante sana na Mungu akubariki.